Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa umuhimu wa juu ambayo ipo karibu katika magazeti yote ya asubuhi hii, Rais ateua wakuu wa wilaya 139 na wakuu wa mikoa watatu, sura ngeni za tawala, wazee wengi waenguliwa, wakurugenzi 22 wachomoza, Mulongo atemwa, wanajeshi wapangwa wilaya za pembezoni. Na habari picha hapo utaona baadhi ya wakuu wa wilaya ambao wameteuliwa, lakini pia wakuu wa mikoa hao watatu wanaonekana hapo katika habari picha. Hili ni gazeti Habari Leo. Gazeti Jambo Leo lenyewe kama unavyolitazama hapo katika ukurasa wake wa mbele linaonekana hivi: JPM awatema wakuu wa wilaya 101 wa Kikwete, amtumbua mkuu wa mkoa wa Mulongo, ajaza nafasi ya Anne Kilango. Lakini pia kuna habari katika ukurasa huu wa mbele kama unavyotazama hapo, madereva wa serikali walia njaa, na habari picha wanaonekana waliotemwa, lakini pia walioingia. Vile vile kuna habari isemayo Watanzania milioni 39 wanakunywa mataputapu. Hilo ni gazeti Jambo Leo. Gazeti Mtanzania lenyewe linaonekana hivi: Magufuli afagia wakuu wa wilaya 78, wateule wa Kikwete watoswa rasmi, amtumbua bila ganzi Magesa Mulongo, na habari picha inaonekana hapo kama ambavyo magazeti mengine yameonyesha. Lakini pia kuna habari isemayo kiama cha magaidi cha wadia sasa kufungwa maisha. Hilo ni gazeti Mtanzania. Gazeti Uhuru yametimia, JPM wafanya uteuzi wa wakuu wa wilaya sura mpya 78. Chongolo, Longido, Polepole, Ubungo, Kipi Moshi, wakuu wa mikoa watatu wateuliwa, Mulongo watenguliwa. Lakini pia kuna habari inayosema waliotaka tuige Umoja wa Ulaya wameumbuka. Hiyo ni kauli ya Shaka. Gazeti la Dira linaandika kumradhi Waziri Dr. Mwakyembe. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Dira. Lakini pia kuna habari isemayo Mkapa Kikwete wapata watetezi. Habari nyingine hapa, Magufuli apigilia msumari, asisitiza si wakati wa siasa, saa za wahalifu zinahesabika. Gazeti Majira lenyewe linaonekana hivi: JPM ateua wakuu wa wilaya 139 waacha 101. Lakini pia kuna habari hapa inasema Raza aibana serikali Zanzibar, ni kuhusu uanzishwaji BOT kujiunga IOC. Gazeti la Raia Tanzania kama yalivyoandika pia magazeti mengine kuhusiana na wakuu wa wilaya, lakini pia linaandika tasnia ya habari yapata pigo, yapoteza wapambanaji watano, yaambulia wawili, mkuu wa mkoa Mulongo amfuata Anne Kilango. Gazeti la This Day lenyewe linaandika mchele usiokuwa na viwango kutoka nchini Thailand wauzwa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari isemayo hapo Malawi yaamua kuchagua njia ya Tanzania kutokana na mpaka wa Msumbiji kutokuwa na usalama. Gazeti la Daily News pia la Kiingereza linaandika kuhusiana na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuteuliwa. Niangazie sasa michezo na burudani. Champion yenyewe inaandika Yanga na TP Mazembe bure. Haya, gazeti la Bingwa lenyewe linaonekana hivi: Chirwa asababisha ngoma Tambwe wazichape kavu kavu. Raia Tanzania ukurasa wake wa michezo, Serengeti Boys ya ichapa Shelisheli, TFF yaonya Simba Sports Club. Majira linaandika hivi: Serengeti Boys ya itungua Shelisheli, Yanga yawasili kuwakabili Mazembe. Gazeti Uhuru lenyewe katika ukurasa wake wa michezo, Yanga full nondo, ndivyo linavyoandika hivyo. Simba ya mkomalia kesi. Gazeti la Mtanzania, ngoma Tambwe wazichapa mazoezini, Serengeti Boys ya chakaza Shelisheli. Nimalizia na gazeti Jambo Leo ambalo lenyewe pia linaandika kuhusiana na Serengeti Boys ya ichungulia Afrika Kusini, lakini pia linaandika na idai Simba Sports Club mshahara wa miezi miwili. Hiyo ni kauli ya Kesi. Haya, hadi hapo basi tunafika tamati mwa dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania.